Karibu sana kwenye sports update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Jana klabu ya Dar es Salaam Young African wameweza kutangazwa kuwa mabingwa wa kombe la NBC Premier League wakiwa wamefikisha pointi 71. Ni kama vile hakuna klabu yoyote itakayoweza kufikisha alama hizo 71. Huku kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Mo Dewji ameweza kuzungumza mengi baada ya ushindi huo ama kutangazwa kwa klabu ya Dar es Salaam Young African wao kuchukua taji hilo la 2023 2024, mabingwa mara tatu mfululizo, huku wakiwa wametimiza mara 30 ya kuwa bingwa wa taji hilo la NBC Premier League. Mo Dewji amewafokea viongozi wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, na zipo taarifa zingine zinazodai kuhusiana na kuto kupata fedha kwa wakati kwa wachezaji hao, lakini pia zipo taarifa zingine kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea kwenye klabu hiyo. Wengine wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaendelea kupangwa kwa vikosi vyao, wengine kocha wanaweza kupangiwa wachezaji kutokana na maamuzi ya viongozi. Mo Dewji amesema kwamba kama fedha zinatoka kwa wakati na huku kwenye management ya uhasibu zinatoka kwa wakati, kwa nini wachezaji wasipewe fedha zao kwa wakati? Na zipo taarifa zingine zikidai kuhusiana na Saido Ntibazonkiza pamoja na Chota Clatous Chama msimu ujao na Kibu Dennis Prosper, Luis Jose Miquissone kutokuwepo kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mo Dewji ameliweka wazi hilo kuhusiana na taarifa ambazo zimeweza kumfikia katika meza yake. Mo Dewji amesema kwamba hizo taarifa ni za uongo, wachezaji wote hao wapo katika mazungumzo ya mwisho kati ya uongozi wa klabu ya Simba pamoja na mawakala wao ambao wanaweza kuwasimamia wachezaji hao. Kibu Dennis Prosper ameshaweza kusajiliwa, kufanyiwa mkataba renew, mkataba wa miaka miwili, lakini pia kwa Chota Clatous Chama zipo taratibu zingine ambazo zinazoendelea kwa hivi sasa kukaa chini kuzungumza kwa upana zaidi. Kwa Luis Jose Miquissone bado na mkataba, lakini pia zipo klabu ambazo zinazomhitaji Luis Jose Miquissone, lakini pia kuna taarifa zingine kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma kutakiwa na Pyramid kutoka kule nchini Misri, lakini Mo Dewji amelikanusha hilo kusema kwamba hakuna taarifa yoyote, hakuna ofa yoyote ile inayomkabili Fabrice Luamba Ngoma kuhitajika na klabu ya Pyramid kutoka kule Misri. Lakini mpaka hivi sasa Simba wao wamesema kwamba kwa hiki ambacho walichoweza kukifanya katika msimu huu, hili litakuwa funzo, kwa maana kwamba wameweza kulipoteza taji lingine kwa mara tatu mfululizo. 2021, 2022 waliweza kulipoteza taji hilo, na 2022, 2023 waliweza kulipoteza hilo, na hii ni 2023, 2024 Simba wameweza kulipoteza taji hilo. Kwa hiyo wamesema kwamba kwa makosa yote ambayo tuliweza kuyafanya ndani kwa kipindi hiki kifupi, basi na hakika kabisa msimu ujao tutaenda kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba. Wachezaji wote ambao wasiokuwa na vigezo kutumikia klabu hiyo ya Simba, basi tutaenda kufanya maboresho na kuweza kuwavunjia mikataba yao na kuondoka klabuni hapo. Simba ni klabu kubwa barani Afrika na tunajua standard ambayo Simba tumeweza kuitengeneza katika Afrika Mashariki na Kati, hususan Afrika kwa ujumla. Basi na hakika kabisa kile kitu kitaenda kuwa sawa kabisa katika dimba ama katika michezo ijayo ama msimu ujao unaoweza kufuata. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kutokea msimu ujao. Amesema hivyo kuhusiana na taarifa ambazo zinazoweza kuwakabili klabu hiyo ya Simba. Mo Dewji amesema kwamba hata mimi kukosa ubingwa wa Simba hili limeniuma kweli, ilikuwa sio mategemeo yetu, lakini kwa sababu tu mambo yameweza kutokea, basi nina imani ya kwamba kila kitu kitaenda kwa sawa msimu unaofuata. Mashabiki na wadau soka nchini Tanzania, tusubiri na tungoje kuona msimu ujao kila kitu kitaenda kuwa sawa kulingana na Na mambo kadha wa kadha kuhusiana na klabu hiyo ya Simba. Mimi binafsi nimeumia kwa kile ambacho tulichoweza kukikosa msimu huu wa 2023 2024. Kulikosa taji la msimu wa 2023, hili ni pigo kwetu kubwa sana ambalo limeweza kutupata sisi viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia nahitaji viongozi wenzangu wa klabu ya Simba waende kulifanyia kazi hiki ambacho kinachoenda kufanyika pale ambapo tulipokuwa tumeteleza na kuto kupata ushindi, kwa maana kwamba basi na hakika tuweze kukipata msimu unaofuata. Lakini kile ambacho tulichokifanya msimu huu kuweza kulipoteza taji hili, basi naomba viongozi wa klabu ya Simba waweze kuwa makini na kuwafanya makosa yao kuwa mazuri zaidi. Tusubiri na tungoje kuona, labda huenda ikawa Simba msimu unaokuja watakuja na plani zingine, lakini Mo Dewji amesema kwamba kile ambacho tulichoweza kukipoteza basi na hakika msimu unaofuata kila kitu kitaenda kwa sawa. Mashabiki wa Simba, wadau wa soka nchini Tanzania, tuwe makini na tuwe tayari kwenda kufanya maboresho kwenye klabu hiyo ya Simba. Wapo wachezaji watakaoondoka kwenye klabu hiyo ya Simba na wapo wachezaji wengine ambao watakaoweza kusalia katika klabu hiyo ya Simba. Kinachoweza kusubiriwa hapa ni sisi tu kusubiri na kuwa na moyo wa ustahimilivu, lakini kile ambacho tulichoweza kukipoteza ndani ya misimu mitatu, hili litakuwa pigo sana kwani sisi hata sisi pia tuliweza kulipata taji hili mara 4 mfululizo, lakini sisi tumeweza kuumia kutokana na ubora ambao tumeweza kutengeneza klabu ya Simba, na hakika msimu unaofuata mambo yataendelea kuwa mazuri kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini pia Mo Dewji amemaliza kwa kusema kwamba msimu wa 2024 2025 michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwamba kila kitu kitaenda kwa sawa. Kinachofanyika kwa hivi sasa ni kutekeleza mipango na kuweka mipango thabiti ili kuweka mambo shwari kabisa kwa ajili ya kuelekea katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Tunajua tuko nafasi ya tatu, lakini bado nafasi tunayo ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutafika nafasi ya pili, basi kila kitu kitaenda kuwa sawa kulingana na ratiba jinsi ilivyo. Kitu ambacho kwa hivi sasa nachomshauri Juma Ramadhani Mgunda ni kuifanya tu timu ishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mbali na hapo, hilo litakuwa ni pigo lingine ambalo sisi binafsi hatutalitarajia kutokea, kwa maana kwamba tunahitaji msimu unaokuja tuweze kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Macho na masikio, tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea msimu wa 2024 2025. Kama tutakosa nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hilo pia litakuwa pigo lingine, lakini tunachokihitaji kwa hivi sasa ni kutekeleza tu ile mipango mikakati na ile taratibu ambazo zitakazoweza kutufanikisha kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaofuata. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kukifanya kwa hivi sasa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Inkmedia, kupitia BM News TZ, lakini vile vile kwa upande wa YouTube pale subscribe ili kwa ajili ya kupata update mbalimbali na kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Sports Update ya BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com. Mo Dewji ameweza kuwafokea na kuwapa maagizo mazito viongozi wa klabu ya Simba kwenda kufanya mazuri kwenye klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata. Kile ambacho walichoweza kukipoteza msimu huu, basi msimu unaofuata mambo yaende kuwa shwari msimu wa 2000.